Weledi. Kaa vizuri. Maanake kupitia Simba kufanya vibaya kuna athari nyingi sana zitatokea. Yaani Simba ikifanya vibaya kuna athari nyingi sana. Kwanza athari kiuchumi. Umeelewa? Simba inapofanya vizuri, ikienda huko kimataifa kuna wageni wangapi wanaingia, watu wanaifuatilia kwenye mitandao, watalii wangapi wanaingia ndani ya nchi. Nchi inapata nini? Mapato ya aina mbalimbali kupitia nini? Simba. Umeelewa? Haya, kuna swala la wao, yani swala la watu kufanya kazi kwa ufanisi. Umeelewa bwana? Wewe tu nyumbani kwako pale kama mkeo, umeelewa bwana? Amekuuzi pale ndani pale, ufanisi unafanya unakosekana. Au umeingia ofisini bosi kakuzingua, ufanisi wa kazi unakuwa unaufanya. Wewe ungeleta makamera yako hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea leo. Haya, nchi inaelekea kwenye uchaguzi. Umeelewa? Uchaguzi ni mwezi wa 10. Uchaguzi wa nini? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi mwana Simba, kwa hii hali tuliokuwa nayo, utakuwa na nguvu kweli ya kushiriki kura za maoni, sijui nini, ufanye nini, ukapiga kura, ukafanya nini? Hivi inawezekana? Haya, uchaguzi mkuu ni 2025. Watu tunatakiwa tukamsapoti mama, tumpigie kura nani? Tumpigie kura mama. Hapo wewe leo ndio unafanya nini? Simba ndo tuko katika hali kama hii. Maana yake hali ikiendelea hivi, mwakani nao ubingwa tunaokosa, hapo ndo tunaingia kwenye uchaguzi. Hivi kuna mwana Simba kweli ataenda atafanya nini? Atajishughulisha na masuala ya siasa? Au itakuwa siasa ya aina gani? Hata kama ataamua jishughulisha, itakuwa siasa ya aina gani? Maana watu watatoka kwenye mpira wataingia kwenye nini? Kwenye siasa. Hapo kutakuwa na nini? Kutakuwa na machafuko. Watu wache huku kwenye mpira, timu yetu ifanye vizuri, tukae kwenye mpira, si kazi yetu ya kupiga kura. Lakini sio tuanze tena kubishana. Tuanze kubishana mpira, tuanze kubishana masuala ya siasa. Na vyama, huu ni mfumo wa vyama vingi. Watu wanaweza kuona mkutano tumeandaa umekataliwa nani? Na mapolisi. Mapolisi ni serikali. Tumeandaa maandamano yetu ya amani, waliotukataza ni watu wa serikali. Maana yake hii serikali haitaki Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo watu ndio watachukulia hivyo. Hapo mwisho wa siku kitatokea nini? Ina maana watu watakichukia chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi mtu akichukia Chama cha Mapinduzi ni sasa amenichukia mimi. Mimi nimezaliwa 1977 wakati CCM inazaliwa na mimi nazaliwa. Umeelewa? Na kipenda Chama cha Mapinduzi kuliko kitu chochote. Birthday ya CCM ndio birthday yangu mimi. Ndio maana leo na nampenda mama kuliko mtu yote. Mwana michezo yote lazima mpende mama kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini sasa wanataka kutusababisha tumchukie mama? Kuna rais gani ambaye alosababisha twende AFCON kwa kipindi hichi? Ni mama. Umeelewa? Timu zimeenda mbili kwenye makundi, Simba na Yanga, na tumeingia robo finali mbili. Ndio nchi pekee Tanzania imepeleka timu mbili barani Afrika. Waarabu wameshindwa kwa sababu ya mama, kwa sababu ya hamasa za mama. Kila goli milioni 5, kila goli milioni 10. Watu wanapambana, katuletea ushindani mzuri. Sasa kwa nini leo Simba inafanywa namna hii? Alafu mama unakaa unafanya unasikiliza. Kama umeweza kusolve swala la Faisal na Yanga, basi na sisi tusaidie. Hebu jaribu kusolve na swala letu. Hebu wafikirie Watanzania wako milioni 20 kuliko Mtanzania mmoja ambaye anafanya nini? Tayari maisha yake mazuri. Sisi Watanzania milioni 20 maisha yetu ya ajabu. Sehemu yetu ya kujiliwaza sisi ni Simba, ni mpira. Huyu yeye ana mambo yake kibao. Ana maisha mazuri, anatembelea magari mazuri. Sisi tunatembea kwenye madaladala. Tunatukanwa kwenye madaladala. Yeye huyu Simba imefungwa anaingia kwenye gari lake, anatia lock, anafunga, anawasha AC, anatembea, anaenda nyumbani kwake. Na maokoto anafanya nini? Anayapata. Maposho analipana, mishahara analipana. Sisi huko hatuna tunacholipwa. Hakuna mwanachama wa Simba anayelipwa. Sisi furaha yetu nini? Malipo yetu sisi ni furaha. Simba ikifanya vizuri ndio malipo yetu. Sasa kwa nini huyu mtu atuweke katika stress? Yaani sasa hivi ni full stress, yani muda wote tu. Grievances zimejaa kwenye kichwa. Lakini mwisho wa siku mama, hawa watu wanakuharibia wewe. Umeelewa? Na inaonekana lengo lao ni kuharibia wewe. Kwa sababu sisi tunakupenda mama yetu na tunaamini mama yetu ni msikivu. Umeelewa bwana? Ni msikivu na mwaminifu kwa wananchi wako. Nchi imetulia hii, uko shwari. Mabarabara yanajengwa, mitaani moto ushatuwekea lami. Sasa swala dogo hili ushindwe kweli kutufuatilia sisi. Yaani mtu mmoja, maslahi ya mtu mmoja yaumiza watu milioni 20 nyuma. Waziri mkuu, spika wa bunge, wa mawaziri chungu mzima, mnashindwa kutusaidia hili. Waziri wa fedha Mwigulu. Yanga ili iwe nzuri, kwa sababu najua wewe ni Yanga. Najua ugomvi wetu sisi wewe kwako furaha. Lakini usiwe na furaha. Mimi wote I believe Yanga bora ndio Simba bora, Simba bora ndio Yanga bora. Simba inapofanya vizuri ndio Yanga nao itajitahidi ifanye vizuri. Yanga inapofanya vizuri ndio Simba ifanye vizuri. Umeelewa? Msifuate hao mashabiki wanaongea, wacha wagombane tu, hamna. Lakini mwisho wa siku hii itakuja kuingia kwenye masuala mengi ya kisiasa. Mimi najua tu. Na mimi wa mara nyingi nikiongea kitu Sawa, uwa mbele ujue lazima kitakuwa kinafanya nini? Kitatokea. Umeelewa? Na hata viongozi wa Simba nao nawaasa, Simba Day inakuja. Kuna wadhamini wa jezi, mmewapa watu watengeneze jezi sio za kwenu, mshachukua hela zao. Umeelewa? Ushachukua bilioni 2.1. Hivi leo jezi zimetengenezwa, wana Simba ndo hali ndo kama hii inayoendelea. Nani atakayenunua jezi? Watu watasusa. Nani atakayekuja kwenye Simba Day? Sasa seremoni ambayo inaingiza mamilioni ya pesa, milioni 500 600 inapatikana kupitia nini? Simba Day. Umeelewa? Watu wanunue jezi, wamsupport nani? Boss aliyetengeneza jezi Sunderland. Mbeti apate marriage. Sasa leo uwanja wa Taifa ule pale Simba Day ndio inakuja. Hali ndio hii. Wanachama huwataki, unawadharau, unasema huwatambui, mashabiki huwatambui, jeuri imekukaa, usajili wenyewe haueleweki. Alafu leo mwisho wa siku unawahitaji watu tena, baadaye utahitaji watu tena waende wapi? Mtampa tabu Ahmed Ally tu wa kupita pita mitaani huko. Umeelewa?
Wanabaki kumwita mwenyekiti.
Umeelewa? Watu mtampa tabu Ahmed Ally. Simba ilikuwa hitaji hamasa, wekeni mambo vizuri. Simba Day hiyo hapo bado mawiki kadhaa. Watu watakuwa wanunue jezi. Jezi 40,000, 45,000. Mtu atoe 90,000 ndio apate jezi mbili za msimu. Umeelewa? Kwa sisi yani wewe unaiona hela ndogo, lakini sisi maisha yetu ya kuuza mishikaki, maandazi haya, hela zetu za kupatapata kuchimba mashimo kuzitafuta mtaani ni ngumu. 90,000 hela nyingi sana. Kodi hiyo miezi mitatu hapo. Mama mwenye nyumba anakusahau, lakini unaitoa unachukua mafulana haya. Kwani t-shirt nyeupe na nyekundu hazipo? Umeelewa? Kuna viingilio vinatakiwa vitolewe. Watu wanatoka mikoani, wanatoka wapi, nchi mbalimbali kuja kuangalia Simba Day. Lakini kwa ujinga huu unaoendelea, nani atakayekuja kwenye Simba Day? Wewe ungeuacha mkutano ufanyike, watu wajadili, ukiweza njoo ujibu nini? Ujibu hoja, biashara imefanya nini? Imekwisha. Lakini au kama umeamua kuzuia, ita press, ongea vizuri. Jamani wanangu, nimeshawaelewa, huo mkutano msiufanye. Hapa bwana, mikakati yangu 1 2 3. Hem, nipeni mwaka huu, hapo muangalie. Hapo kama kuna mtu atafanya nini ataitisha tena mkutano. Lakini unaongea, yani wewe unapita pita njia za panya kuzuia zuia tu mambo kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini? Kwa kutumia njia ambazo sio sahihi. Yaani ni illegal ways. Watu wanafuata protocol, wewe hufuati protocol, unatumia illegal ways katika kustopisha, sawa, movement za watu kuijenga nini? Kuijenga timu yao. Kwa hiyo kikubwa nawapa angalizo. Wana Simba, unaweza ukashangaa watu usiwaone uwanjani, unaweza ukashangaa watu wasinunue nini? Merchandise za nini? Za timu. Hapo mwisho wa siku timu hii itakosa support, tutarudi kule kule. Na usia mwingine kwa wanachama. Wanachama pamoja na mashabiki, pamoja mna support ujinga unaoendelea, lakini mtakuja kunikumbuka. Niliwaambieni timu inaingia mtaloni. Jamani, gari lina